Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo tunaanza somo jipya linalosema utoshelevu wako ni nani? Utoshelevu wako ni nani? Nani ni utoshelevu wako katika maisha yako? Ni somo ambalo naamini ni la muhimu, ambalo tutapita, tutaangalia neno linasema nini, na katika kufanya tathmini basi nina uhakika utaweza kujua mwisho wa siku kwamba utoshelevu wako ni nani. Kumbuka sijasema utoshelevu wako ni nini, nimesema utoshelevu wako ni nani. Tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nao utaunganishwa katika grupu la mwanafunzi wa Kristo na kupata mafundisho ya kila siku saa 10 alfajiri. Ninapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza, lakini pia umekuwa ukifundisha na kushirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Hakika unathibitisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo kwa vile ambavyo unasaidia kusambaza na kueneza mafundisho ya Kristo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya uzaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako. Wewe ni nguzo muhimu sana katika kupeleka injili ya Kristo mbele. Kumbuka kazi yetu sisi tunapanda neno ambao ni mbegu katika shamba ambao ni mioyo ya watu, lakini wewe unafanya kazi kubwa zaidi. Kazi yako wewe ya maombi ni ya kuandaa ili shamba, kulitengeneza ili shamba ili liweze kupokea mbegu. Kwa hiyo nakupa hongera sana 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 kwa kazi njema unayoifanya. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na hivyo maisha ya watu kubadilika na Mungu kupata utukufu. Kwa hiyo nakupa hongera sana. Nyote kwa pamoja nasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe sana sana katika maisha yenu. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka kama nilivyokuambia, somo linaitwa utoshelevu wako ni nani? Maana ni swali hilo. Utoshelevu wako ni nani? Ni swali ambalo ninaamini kila Mkristo anatakiwa aweze kulijibu. Sasa inawezekana ukalijibu haraka haraka juu ya kichwa chako. Ukasema labda utoshelevu wangu ni Mungu. Safi kabisa. Lakini hebu tupite tu kwenye maandiko tuangalie neno linasema nini, alafu tutumie neno kufanya tathmini katika mwenendo wetu wa kila siku, alafu mwisho wa siku tutaweza kujua kama utoshelevu wangu ni Mungu ama ni mwingine ama ni kitu kingine. Kwa sababu kumbuka Biblia inavyozungumza na Mungu anavyozungumza ama maelekezo anavyozungumza, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Wakati tukaangalia pale kidogo nikuonyeshe kitu, kuna namna ambayo tena kwenye Mathayo mara moja tuko kwenye utangulizi tunapiga piga story hapa na pale. Mathayo nadhani 22 mstari kama ule wa 30 na ngapi, ilikuwa ni 37. Anasema Bwana Yesu anamjibu, aliuliza swali anamjibu, anasema akamwambia, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote na kwa akili zako zote. Kwa lugha nyingine nilichokuwa nataka kuonyesha ni kwamba Mungu hataki vitu nusu nusu. Kwa kama umeamua kumpenda, anataka umpende kwa moyo wako wote. Kama umeamua kumtumikia, anataka umtumikie kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo hakubali kitu nusunusu. Na hii utaona inakwenda sambamba zaidi na kile ambacho Bwana Yesu alizungumza ndani katika kitabu cha Ufunuo, akasema chagua, heri uwe moto ama uwe baridi. Ukiwa vuguvugu Nitakutapika. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba inapokuja kwenye uhusiano wetu na Mungu, Mungu anataka tujitoe kwa 100%. Kwa kama mimi nasema kwamba utoshelevu wangu ni Mungu, maana yake ni kwamba inatakiwa awe ni utoshelevu wangu kwa 100%. Kwa lugha nyingine, natakiwa niwe nimefanya maamuzi ya kumtegemea kwa 100%, kwa moyo wangu wote, kwa nafsi yangu yote, kwa nguvu zangu zote na kwa akili zangu zote. Kwa hiyo hakubali hii habari ya nusu nusu, robo robo. Kwa lugha nyingine, Mungu hataki ubipu, anataka upige. Sasa kwa wale mliozoea kubipu, hii itawapa shida. Kwa hiyo Mungu anataka upige, hataki ubipu. Sasa inawezekana kuna mara chache ulibipu ukapokelewa ama ikaita, lakini Mungu anataka upige na sio ubipu. Kwa moja kwa moja tukiwa na hilo, twende kwenye Wakorinto wa pili. Korinto wa pili, alafu mlango ule wa 3 na mstari ule wa 5. Wakorinto wa pili mlango wa 3 na mstari ule wa 5. Anasema, si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Our sufficiency is from God. Kwa anasema utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Huyu ni Paulo anasema utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Sasa inawezekana wengine labda historia ya Paulo hatuijui kidogo, lakini tunafahamu Paulo alikuwa ni mtu ambaye huduma yake iko viwango, kwamba alitumiwa na Mungu kufanya mambo makubwa mno. Theluthi mbili ya Agano Jipya imeandikwa na Paulo. Lakini pia alikuwa na ujuzi, mbali ya kuwa anafundisha neno, alikuwa pia ana biashara ya kutengeneza maturubali. Lakini pia tunafahamu kwamba ilikuwa ni zaidi ya hapo. Maana yake ni kwamba hata wakati fulani akiwa amewekwa rumande, na mfalme alikuwa anamuitaita kumtoa rumande. Biblia inasema akitarajia kupata hela kidogo kutoka kwa Paulo, kwa sababu Paulo alikuwa na hela nyingi, alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mtu ambaye ana utoshelevu. Sasa utoshelevu wake ulitoka wapi? Paulo anatuambia kwamba utoshelevu wangu unatoka kwa Mungu. Ukisoma nyaraka za Paulo huoni hata sehemu moja Paulo akiwa ombaomba. Unaona Paulo alikuwa anajitosheleza. Sasa kuna sehemu nyingine alikuwa akienda anakataa kupokea hicho kitu ambacho watu wanatoa, na kuna sehemu nyingine alikuwa akienda anapokea. Lakini kwa muda mrefu alikuwa ni mtumishi aliyejitosheleza, kwamba ikiwa ni utoshelevu wake unatoka kwa Mungu. Sasa tunapozungumzia utoshelevu wako, anaposema kwamba utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu, haina maana kwamba Paulo alikuwa okay, ngoja niweke vizuri. Kwa sababu ninaposema utoshelevu wangu ni Mungu, maana yake nini? Kuna wengine wanatafsiri vibaya kwamba nikisema utoshelevu wangu ni Mungu, basi ina maana kwamba haina maana kuna nafasi ya binadamu wengine kuwa na mchango katika maisha yangu, kuwa kutumika na Mungu kusababisha vitu fulani fulani vinifikie. You see, kwa sababu Mungu ndiye source, ndiye chanzo, na binadamu na biashara na vitu vingine vyote tunasema ni resource. Kwa lugha nyingine, kwamba ningeweza kusema hivi kwamba chanzo ni Mungu, lakini Mungu anatumia mikondo mbalimbali, channels, anatumia mikondo mbalimbali kuweza kukufikishia mahitaji yako. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba Mungu ni utoshelevu wangu, haina maana kwamba usishirikiane na binadamu wengine. Haina maana kwamba itakapotokea fursa ya binadamu wengine kukubariki na kukuwezesha, kwa haina maana kwamba kazi unayoifanya uidharau, haina maana kwamba biashara unayofanya ni uidharau. Lakini unatakiwa ukiwa unafanya hiyo biashara, ama ukiwa unafanya hiyo kazi, ama ukiwa unahusiana na hao watu, ndani ya moyo wako utambue kwamba chanzo cha utoshelevu wangu ni Mungu, na wala si kazi, na wala si hawa watu, na wala si biashara. Kwa lugha nyingine, kazi ikiondoka bado sitatetereka kwa sababu utoshelevu wangu ni Mungu. Biashara ikiharibika, ikifa, sitatetereka kwa sababu utoshelevu wangu ni Mungu. Hawa watu wakiondoka katika maisha yangu sitatetereka kwa sababu utoshelevu wangu ni Mungu. Nimesema niliweke hili wazi tangu mwanzo ili tuondoe mkanganyiko. Maana kuna watu wana ndoto za alinacha, kwamba wakisikia tunasema kwamba Mungu ni utoshelevu wangu, basi ina maana kwamba hataki kushirikiana na mtu yeyote, hataki kufanya kazi, hataki kufanya biashara, hataki kitu chochote, anasema Mungu ni utoshelevu wangu. Ngoja nikwambie, kila kitu unachokihitaji katika maisha haya ya sasa hapa duniani, katika damu na nyama, kiko hapa duniani tayari. Kilimaliza Kuumbwa ama kutengenezwa katika Mwanzo mlango wa kwanza. Kwa hiyo Mungu akitaka kukufikishia hela atatumia watu. Mungu akitaka kukutajirisha atatumia vitu ambavyo tayari alikwisha kuviumba ambavyo viko hapa duniani. Anaweza akatumia ardhi, usiko ananielewa. Anaweza akatumia wazo la biashara, wazo ambalo utalitekeleza bado kwa kutumia vitu ambavyo viliumbwa na Mungu. Ngoja nikupe mfano mmoja mdogo sana, labda utanielewa. Kwa wale walio wakazi wa Dar es Salaam, kwa wakazi wa Dar es Salaam kama miji mingine yote duniani ambayo imeendelea, kuna usafiri unaitwa usafiri wa Uber. Uber inatumia simu za simu janja wanaita. Na kwa maana hiyo unaweza ukaitisha usafiri kwa kutumia simu janja. Sasa ni mtu alikaa mahali akapata ile wazo, kwa nini situmie simu janja kusababisha watu waweze kupata usafiri, kwamba nikianzisha hii biashara itatatua matatizo matatu makubwa. Kitu cha kwanza, itasaidia watu ambao wanatafuta kutengeneza kipato cha ziada, wataweza kutengeneza kipato cha ziada kutumia magari yao. Jambo la pili, itawezesha watu ambao wanataka usafiri ambao ni wa bei rahisi, wataweza kupata usafiri ambao ni wa bei rahisi. Na jambo la tatu, mimi nataka kutengeneza faida, nitaweza kupata faida. Kwa mwisho wa siku pande zote tatu zitakuwa zimefaidika. Hilo lilikuwa ni wazo. Simu janja zipo, teknolojia ya Google ipo, lakini utaona mwisho wa siku alivyoanzisha hii biashara bado anategemea magari ambayo yametengenezwa na mabati ambayo yametokana na ardhi, magari ambayo yametengenezwa na plastiki ambayo imetokana na miti na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pamoja na kwamba alikuwa na wazo, bado ilibidi atumie vitu ambavyo tayari vipo tayari ambavyo Mungu alikuwa ameviumba. Wazo limeanza, sikuwa nazungumza, bado anahitaji kutumia watu ambao wataendesha hizi gari zao, na hawa watu wameumbwa na Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba watu wote, kila kitu kilivyoisha pale katika Mwanzo 30, Mwanzo mlango wa kwanza, basi maana yake ni kwamba chochote unachokitaka sasa hivi hakishuki kutoka mbinguni, kiko hapa duniani. Kwa hiyo Mungu atakachofanya, atatoka either atakuletea wazo. Kwa mfano nataka kuwa tajiri, Mungu ataniletea wazo kama alivyomletea wazo wewe mwenye Uber, ama atakuletea wazo la biashara, na atakapokuletea ile wazo la biashara, maana yake ni kwamba ataanza kukuunganisha na watu mbalimbali ambao watakuwa wana mchango katika kufanikisha ili wazo la biashara. Kwa hiyo bado utaona kwamba Mungu ni utoshelevu wangu, lakini bado anatenda kazi kupitia watu, bado anatenda kazi kupitia kazi za kuajiriwa, bado anatenda kazi kupitia biashara na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nilisema hilo tuliweke wazi tangu mwanzo ili tusije tukaingizana kwenye mkanganyiko. Ili usije ukaanza kusema sasa kama Mungu ni utoshelevu wangu, kwa nini nafanya kazi? Kwa nini nafanya biashara? Kwa nini najishughulisha? No. Kwa hiyo tunachosema kwamba Mungu ni utoshelevu wako, maana yake ni kwamba wewe unamtambua ya kwamba utakapopoteza hicho kinachokuingizia kipato, kwa mfano, hutatayarika. Tuko sawa? Sasa baada ya kusema hivyo turudi kwa Paulo hapa. Kwa hiyo kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 3 ule mstari wa 5, Paulo anasema si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Kwa hiyo anapozungumzia habari ya utoshelevu, kuna mambo kadhaa ya kuzungumza hapa. Kuna kitu cha kwanza cha kuzungumza, ungeweza kuzungumzia kipato. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo unaweza kulizungumza ambalo ni la muhimu sana, ni kwamba hiyo shughuli unayoifanya, iwe ni kazi ya kuajiriwa, iwe ni kazi ya kujiajiri mwenyewe, kwa maana ya kwamba labda kilimo, ufugaji, unauza duka lako mwenyewe, una gereji, unafanya na kadhalika, kwamba anayesababisha hiyo biashara, hiyo kazi ifanikiwe na kustawi ni nani? Mlisikia hilo rafiki? Kwa sababu angalia hapa huu mstari wa 5 na wa 6a anasema hivi: si kwamba tutatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Unaona? Anasema naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Kwa hiyo tunafahamu kazi ya Paulo ilikuwa ni kuhubiri na kufundisha neno. Kwa hiyo anasema Mungu ndiye aliyenitosheleza, ndiye aliyenipatia, ndiye aliyeniwezesha, ndiye aliyenipatia ujuzi, ndiye aliyenipatia Roho Mtakatifu, ndiye aliyenipatia nguvu zake, ndiye aliyenipatia neema yake ambayo sasa vinaniwezesha mimi kufanya hii kazi ninayoifanya. Umeona kitu rafiki? Kwa hiyo nikuulize kwenye biashara yako, kwenye kazi yako ya kuajiriwa, aidha unafuga, aidha unalima, aidha unauza duka, ama unafanya biashara nyingine yote, naomba nikuulize swali. Nani aliyekutosheleza kufanya hiyo kazi unayoifanya? Kwa lugha nyingine, nani mwezeshaji wako?
Sasa usiniletee siasa ya kwamba unajua mtumishi ni Mungu ndio anayeniwezesha kwa sababu ndiye ananipa nguvu, naamka nimekula ugali naenda nalima. No, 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 tunazungumza zaidi ya hapo. Wako wapagani nao wako poa tu. Lakini kuna namna ambavyo sisi kama Wakristo, kama wana wa Mungu, tunatakiwa tumruhusu Mungu awe utoshelevu wetu. Kwa sio utoshelevu tu katika eneo la kwa maana ya fedha, lakini utoshelevu katika shughuli tunayoifanya, katika kazi tunayoifanya. Kwa swali linakuja kwamba Mungu ana nafasi kiasi gani? Sasa niweke kitu kimoja hapa ambacho ndio tutakiangalia katika vipindi hichi, of course na vipindi 6 vinavyofuata, kwamba unasema vipi? Naweza tukazidisha. Ngoja tuone somo litakavyokwenda. Nimekusudia tuzungumze vipindi 7, lakini likilazimu kwenda mbele tutaenda mbele. Okay, ngoja niseme kitu kimoja. Yule aliye utoshelevu wako ndiye utakayemwabudu na kumtumikia. Nitarudia tena. Yule aliye utoshelevu wako ndiye utakayemwabudu na kumtumikia. Na ndio maana swali hili la kwamba utoshelevu wako ni nani ni la muhimu sana, ukafanya tathmini ya kweli, tathmini isiyokuwa na unafiki, tathmini isiyokuwa na ulokole, tathmini isiyokuwa na ulaghai. Ukakaa chini ukatafakari ukasema, hebu ngoja, mimi utoshelevu wangu ni nani? Je, utoshelevu wako ni Mungu ama utoshelevu wako ni kazi ulioajiriwa? Utoshelevu wako ni Mungu ama utoshelevu wako ni biashara unayoifanya? Utoshelevu wako ni Mungu ama utoshelevu wako ni mjomba wako, baba yako, mama yako, mume wako, mke wako? Nani utoshelevu wako? Who is your sufficiency? Nani anayekutosheleza maisha yakaenda? Je, ni Mungu ama kuna viumbe walioumbwa na Mungu? Kwa sababu yule ambaye ni utoshelevu wako, huyo ndiye ambaye utamwabudu na kumtumikia. Sasa hili jambo ni serious. Hili jambo ni zito. Kwa hiyo huwezi ukalichukulia tu kijuujuu. Kwa sababu inapokuja kwenye swala la kuabudu na kutumikia, huo ndio msingi mzima wa uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Huu ni mpangilio ambao Mungu ameuweka. Unasema umejuaje? Nimejua kwa sababu ya maneno ya Bwana Yesu. Alichukua mstari katika Agano la Kale, nadhani kutoka kwenye Kumbukumbu la Torati 6:13 na Kumbukumbu la Torati ngapi 10 nadhani kama 20, alafu akaadjust, akarekebisha. Alafu akatoka na kitu kizuri wakati anajua anajaribiwa na Ibilisi. Kwa hiyo tukasome pale, alafu itakuwa imekaa vizuri. Twende kwenye Luka mlango wa 4, wakati Bwana Yesu anajaribiwa na Ibilisi nyikani. Tutaanza mstari wa 5 mpaka wa 8. Anasema, akampandisha juu akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu ama ukiniabudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Sasa huu mstari wa 7 na wa 8 naomba nisome kwenye tafsiri nadhani ya ngoja niangalie ya Neno, nahisi kama watakuwa wamepata vizuri. Tafsiri ya Neno imeenda vizuri. Twende kwenye Biblia ya Neno. Biblia ya Neno nasema mstari wa 7 na wa 8. Hivyo ikiwa utanisujudia na kuniabudu, umesikia hiyo? Ikiwa utanisujudia na kuniabudu, vyote vitakuwa vyako. Yesu akamjibu, imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake. Kwa hiyo Bwana Yesu anajibu hapa, anasema utaratibu uko hivi: unatakiwa umwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake. Hachanganywi na kitu kingine chochote. Sasa kumbuka nilichokwambia, yule aliye utoshelevu wako, huyo ndiye utakayemwabudu na kumtumikia. Kwa lugha nyingine, huyo aliye utoshelevu wako, huyo ndiye ambaye atapata muda wako mwingi, Huyo ndiye ambaye atapata nguvu zako nyingi. Huyo ndiye ambaye atapata moyo wako. Huyo ndiye ambaye atapata akili zako. Kwa hiyo ile anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Huyo unayemwabudu na kumtumikia, huyo ndiye atakayepata hivyo vitu. Labda nikuulize swali rafiki, swali jepesi tufanye. Kati ya Mungu na fedha, nani ana nafasi kubwa katika akili yako? Nani unayemwaza zaidi kati ya Mungu na fedha? Sasa inapokuja kwenye swala la muda, kati ya Mungu na fedha, nani anafaidi muda wako zaidi? Ni Mungu ama ni fedha? Sasa tukisema hivyo watu wanaanza kupanic, wanasema kwa hiyo naona mwalimu mimi nisifanye kazi, kwa hiyo nikae tu namwaza Mungu yani. Sicho tunachokizungumza. Hivi unajua rafiki, unaweza ukaenda kazini ukawa unafanya shughuli zako na bado unafanya ushirika na Mungu. Ngoja nikushangaze kidogo. Miaka mingi iliyopita yuko bwana mmoja alikuwa ni wanamuita Brother Lawrence, maarufu kwa jina la Brother Lawrence. Huyu bwana alikuwa ni Mkatoliki, na nafasi yake alikuwa anafanya kwenye hizi wanasema sehemu ambazo kama unafahamu Wakatoliki kuna sehemu za masista na kuna sehemu za mapadri wanakaa. Kwa hiyo yeye alikuwa kwenye sehemu ya mapadri. Kwa hiyo kazi yake yeye ilikuwa ni mpishi, anapika chakula. Ndio kazi yake kubwa ilivyokuwa hivyo. Na kwa huyu bwana Brother Lawrence alikuwa anampenda Mungu sana. Na kwa maana hiyo alijifundisha na kujizoesha kumwabudu Mungu wakati wote. Kwa kiasi kwamba hata kule kuosha sufuria, hata kule kukatakata nyanya, vitunguu na nyama, na kutengeneza mchuzi na kutengeneza wali na chips na kadhalika, kwake yeye alikuwa anaona anamtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anawalisha watu walioumbwa katika mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo kwake yeye ilikuwa kuwatumikia hawa watu na kuwapatia chakula ni sawasawa na kumtumikia Bwana. Na ndivyo ambavyo Paulo alisema katika kwa mfano wa Efeso 6, ukisoma ukaanza kwenye mstari wa 7, wa 8 na wa 9. Anasema kwamba ninyi watumwa mnapowatumikia mabwana zenu, tumikeni kana kwamba mnamtumikia Kristo na sio wale. Kwa hiyo Brother Lawrence alikuwa yuko hivyo. Sasa angalia kitu hichi. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa anamwabudu Mungu muda wote, na kwa kuwa alihesabu ile kazi ya kuosha masufuria na kukatakata nyanya na nyama na kutengeneza mchuzi na kutengeneza wali ni kumtumikia Mungu, huyu bwana alikuwa anatembea na uwepo wa Mungu wa ajabu kiasi kwamba mamia kwa maelfu ya watu walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali duniani wanakwenda kwenye hichi kituo cha mapadri kwenda kumwangalia Brother Lawrence akiosha sufuria, wakimwangalia akiosha sahani, wanamwangalia, wanamshangaa anavyokatakata nyanya. Kuna namna ambavyo ulikuwa ukimwangalia unamuona Kristo, unamuona Mungu. Kwa sababu gani? Utukufu aliokuwa anatembea nao, uwepo aliokuwa anatembea nao ulikuwa unashangaza. Kwa hiyo kwa zile kazi ambazo ni za kawaida kabisa, akiwa anadeki, watu wanamwangalia jinsi anavyodeki, anavyopiga deki. Na ukiangalia, ukitoka pale unatoka maisha yako yamebadilika. Kwa sababu gani? Kuna namna ambavyo watu walikuwa wanamuona Mungu kupitia huyu ndugu. Kuna namna ambavyo watu walikuwa wanakutana na uwepo wa Mungu kupitia huyu ndugu. Kuna namna ambavyo watu walikuwa wanakutana na utukufu wa Mungu kupitia huyu ndugu. Kuna namna ambavyo watu walikuwa wanakutana na ukuu na uwezo wa Mungu kupitia huyu ndugu. Kwa nini? Kwa sababu huyu ndugu alikuwa anamwabudu na kumtumikia huyu Mungu muumba wa mbingu na nchi. Ilianzaje? Ilianza baada ya yeye kuamua kuwa Mungu ni utoshelevu wangu. Kwa hiyo nilikuwa nakuonyesha nini? Nakuonyesha kwamba una uwezo wa kumwabudu na kumtumikia Mungu wakati wote, katika biashara yako, katika kazi yako uliyoajiriwa, kama wewe ni mama wa nyumbani, katika chochote kile unachokifanya. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema unatakiwa umwabudu na kumtumikia Bwana Mungu wako peke yake. Peke yake. Kwa hiyo ina maana muda wako mwingi unatakiwa yeye ndo aupate. Nguvu zako yeye ndo apate. Kufikiri kwako yeye ndo apate. Mapato yako yeye ndo apate. Kwa hiyo kunaona maeneo yote haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye utoshelevu wako. Sasa nikuulize na wewe rafiki, nani ni utoshelevu katika maisha yako? Nani ni utoshelevu katika biashara yako? Ndio mambo ambayo nataka tuzungumze katika wiki hii. Kwa wewe mwenyewe unaweza ukaanza kupima ukaangalia una nafasi gani Mungu ana nafasi gani katika maisha yako. Je, ni wakati wa kabla ya kulala tu ndo anapata nafasi dakika 5 3 zile, ama ukiamka asubuhi dakika 2 3, ama mpaka siku ukipigwa na kasheshe? Nani ni utoshelevu wako?
Maana wengine mnasubiria mpaka mkiwa na matatizo. Na wengine hata mkiwa na matatizo hamwezi wenyewe kuongea na huyu Mungu mpaka mkatafute mtumishi fulani awaombee. Ikionyesha nini? Ikionyesha kwamba Mungu sio utoshelevu wako. Mungu ni spare tire kwako, ni tairi la ziada. Kwamba unamhitaji tu pale ambapo unapopata matatizo. Maadamu hauna matatizo, tairi la spare halina kazi. Sasa anatakiwa atoke kuwa tairi la spare na awe utoshelevu wako. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.